Fulani huko nyuma sisi hatukuwa na maafisa habari, eh? Kulikuwa na watu wanaitwa katibu mwenezi, ndio walikuwa wanashughulika na hizi shughuli kwenye vilabu hivi. Tulikuwa wanasema huyu bwana ni katibu mwenezi, yani katibu mwenezi yeye ndio anashughulika sasa na utoaji wa habari na nini na nini. Kwa mfano mtu wa mwisho kabisa wa karibuni ambao watu wanaweza kumkumbuka katika uenezi wake alikuwa ni Juma Sulemani Nkamia. Wakati mimi nacheza Juma Sulemani Nkamia alikuwa Simba pale kwa katibu mwenezi. Yani hizi mambo ya habari ya timu ndio alikuwa anafanya yeye. Lakini kuna kitu kinaitwa Azimio la Bagamoyo lilifanyika hapa kwetu. FIFA walikuwa wanajaribu sisi kutupeleka kule ambako dunia iliko. Maana yake wenzetu kwa mambo ya maafisa habari walikuwepo huko. Na katika vitu tulikuwa na shida shida nyingi kwenye vilabu hivi, unasikia leo umefanyika mapinduzi, sijui nani alikuwa mwenyekiti katolewa na hivi, shughuli zilikuwa nyingi tu ambazo haziko kwenye weledi. Na FIFA wakasema kwamba katika matatizo mengine tuliokuwa nayo sisi hatuna kamati za maadili. Si unaona sasa hivi watu wanafungiwa, si zililetwa na FIFA zikabadilishwa katiba zetu, katiba ya shirikisho ikaendana na zile za juu, lakini wanachama wa shirikisho wote ambao ni vilabu pamoja na mashirikisho ya mikoa wakatakiwa, vilabu vya ligi kuu wakatakiwa kubadilisha ili kuendana na katiba hii hapa ya shirikisho. Na humo ndani yake sasa ndio unawakuta maafisa ambao wanatambulika, kwa sababu kuna club licensing huko, utawakuta maafisa wanatambulika kwa vyeo vyao, ndiko unampata afisa habari. Na kwenye afisa habari pia ana sifa za kuwa afisa habari, na mojawapo ya sifa awe mwandishi wa habari, sio? Sasa unaosikia hao maafisa habari wengi wanatokana na uandishi wa habari. Nia na madhumuni ilikuwa ni kuleta weledi kwenye eneo la kutoa habari, la kupashana habari. Sote hapa ni waandishi, tunajua weledi unatakiwa uweje. Lakini kwa bahati mbaya sana, vile ambavyo ilidhaniwa kwamba inakwenda kuwa sivyo ambavyo inakuwa. Ilianza siku nyingi. Wakati naweza kukumbusha siku moja nyuma huko, aliyekuwa afisa habari wa Young Africa alikuwa anaitwa Baraka Kizuguto, sasa hivi ni afisa wa TFF. Aliwahi kususiwa kiasi cha kuandikiwa andiko na afisa habari wa sasa wa Young Africa anaitwa Hassan Bumbuli. Andiko moja kati ya maandiko mazito yaliyoshiba, wakikataa Bumbuli akisema hawezi kufanya kazi tena na Kizuguto kwa sababu ya tabia zilizokuwa anazifanya akiwa Young Africa. Na hii haikuja tu kwa bahati mbaya, kwamba hivi unajaribu kujiuliza, yani mwandishi leo anamnyima habari mwandishi mwenzie ambaye unaona alikuwa kwenye position aliyokuwa yeye wakati unatafuta habari, kiasi kwamba watu wakaamua kususia kabisa. Kizuguto baadaye akaondoka kaenda kuwa afisa habari wa TFF, na baadaye TFF akaondolewa pia, akatolewa afisa habari wengine, na vilabu vikaanza kupata maafisa habari wapya. Sasa kukaja transformation ambayo kusema ukweli sio sawa sawa kabisa. Namna ambavyo maafisa habari wamekuwa wakifanya kazi zao kwenye mpira wetu. Wamekuwa badala ya kufikisha habari tu ambazo zinatakiwa kufikishwa kwa utaratibu uliopo, imekuwa kama ni moja kati ya watu ambao wamegeuka kuwa vichekesho, wameamua kuchekesha, wameamua kuacha weledi pembeni, wakawa sehemu ya matatizo yanayotokea kwenye mpira wetu na sio tiba, kwa sababu wameweza kuna nyakati fulani, sio kwa kutajana majina wala sio kwa ubaya, wamekuwa sehemu ya chachu ya visasi, visa vinavyotokea baina ya timu moja na timu nyingine.
Yaani wamekuwa wachochezi
Yes, wamekuwa wachochezi ya vurugu wakati mwingine kwa sababu fulani kasema, sababu huyu kasema huku upande wetu, wamekuwa wenyewe kwa wenyewe wakileta vitu ambavyo havipo.
na uhasama,
Nikutana na juzi moja hapa tunaangalia national team, kutana na mmoja kati ya wachezaji wa zamani wakubwa wa Simba na timu ya taifa, Talib Hilali, anasema anasikiliza, anatusikiliza kwenye maredio, akasema mwenyewe, bwana, mnafanya kazi kubwa, lakini katika watu ambao wanauharibu mpira wetu ni maafisa habari. Anasema afisa habari wa timu moja unaweza kumsikia asilimia 60 ya mazungumzo yake anazungumzia timu pinzani. Wewe uko hapo kwa ajili ya kuzungumzia timu pinzani au kuizungumzia timu yako? Unatakiwa uizungumzie timu yako ili watu waielewe, watu waone umuhimu wa kufanya nao biashara, wa kufanya nao kazi, wapate taarifa kutoka kwa timu yako. Lakini instead watu wanazungumzia timu za upinzani kuliko, yani afisa habari wa Yanga anayezungumzia Simba kuliko unavyoizungumzia Yanga, afisa habari wa Simba anayezungumzia Yanga kuliko unavyoizungumzia Simba. Nadhani mfano huu ndio utakuwa mwepesi kwao. Lakini akasema hii inapelekea chuki miongoni mwa wanamichezo, miongoni mwa mashabiki. Na kweli Mama pamoja na Jared na Musa, unajua mpira sasa hivi umegeuka, sio tena ushindani, sio tena utani wa jadi.
utani wa
Kuna wakati inakuwa chuki, watu wanashindwa kufanya biashara, watu wanashindwa kuchangamana kati ya mshabiki wa timu moja na timu nyingine kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya watu wanaona kwamba wewe Kama ni Simba ukichangamana na mtu wa Young Africa ni dhambi na haupaswi kuwa namna hiyo. Lakini mimi siku moja niliwahi kumsikia Ismail Aden Rage, ambaye amekuwa mchezaji wa Simba, amewahi kuwa kiongozi wa Simba, amewahi kuwa kiongozi wa FAT, akisema watu wanatoka kwenye misingi ambazo hizi timu zimeundwa nayo. Huko zamani walikuwa Young Africa wakipata msiba, Simba ndio wanashughulika na huo msiba mpaka unaisha. Wakikuta shughuli yoyote ambayo Simba nao wakipata tatizo, Young Africa kwa utani wao ndio wanafanya hizo shughuli. Yani ilikuwa ni sehemu ya kusaidiana na kukaa pamoja. Ukisoma vitabu vilivyoandikwa huko nyuma, umewahi kusoma kitabu cha Mohamed Mwina Seif Kaduguda akikuelezea ni tofauti na hali ilivyo sasa. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Rage aliwahi kusikika akisema siku moja kwamba wakati yeye anacheza, wanaweza kucheza na Young Africa, alafu ikatokea Simba au Yanga yote akashinda. Lakini anasema kule Jangwani kulikuwa kunapigwa dance kule, wanakutana kule pamoja, wanajumuika, wanacheza dance regardless nani amemfunga mwenzie, kwa sababu issue za mpira zinaishia kiwanjani. Nje ya hapo ni urafiki, ni kutaniana matani ya kawaida, kila mtu anajigamba na alicho nacho na sio kuchukiana. Lakini sasa ilivyo ni hatari. Siku moja niwahi kwenda kwenye harusi ya Mohamed Hussein Tshabalala, hakukuwa na mchezaji yoyote wa Young Africa, hakuwepo.
Do.
Mimi nilikuwa sehemu ya watu waliokuwa kwenye msikiti wa Maamoro. Unashangaa mchezaji mwandamizi kama Tshabalala anakosaje watu kutoka upande wa pili wa kwenda kumuunga mkono. Lakini Tshabalala ni national team player. Hivi hakuna wachezaji wa Yanga ambao anafahamiana nao? Lakini unakuja kugundua baadaye kwamba akionekana au wachezaji wa Yanga wakionekana kwenye shughuli ya mchezaji wa Simba huku nje watapata balaa.
Panawaka.
Farid Mussa aliwahi kuoa.
Dudumizi.
Hizi ni nini za karibuni, lakini hakuna watu wa Simba waliokwenda kwenye shughuli hiyo wakiamini kwamba huyu sio mwenzetu. Lakini hawa watu wanachangamana kwenye national team, tunatakiwa kwenda kuwashangilia pamoja. Siku moja nilikuwa na kiongozi mmoja wa Yanga, mpaka sasa yupo, aliniambia alikutwa na tatizo kwa sababu tu alipiga picha na Barbara nje, na anasema huyu ni rafiki yangu wa siku nyingi, lakini watu wanasema wewe unatuuza, kwa nini unapiga picha na Barbara?
Hmm?
Come on, tunaenda wapi? Lakini watu walioanzisha hizi vurugu vurugu wengine zinawakumba. Kulikuwa na shida hapa ya Haji Manara kama mnakumbuka, kisa tu anakaa na watu na GSM, na GSM ni Yanga, lakini hao ni rafiki zake wa nje. Tunafika wapi huku kwamba mtu usiwe na rafiki wa Yanga wewe ni Simba, au wewe ukiwa Simba usiwe na rafiki Yanga, kisa kwa sababu tu hawa ni sio mahasimu sasa hivi, ni maadui zetu. Mpira sio uadui.
Ni burudani.
Na katika watu wamechangia kutufikisha huku, mimi naamini ni maneno ya maafisa habari ambao wameamua kutoka kwenye weledi wakaenda badala ya kuwa chachu ya maendeleo, kuwa chachu ya uchochezi na kuupeleka mpira kwenda. Come on, na waomba maafisa habari warudi kule ambako dhana ya kuwaleta wao wakiwa wasomi ilikuwa ni kuendeleza mpira. Na sasa hivi na taarifa ninayo, sio tu kwamba afisa habari anatakiwa awe na diploma, lakini pia TFF wamekwenda mbali, wana review hizo vitu kwamba hata hiyo diploma umepata chuo gani, wanafikia huko kote, kwa sababu na wenyewe wanaamini hawa wanaanza kuwa sehemu ya tatizo na sio suluhisho.
Sehemu ya tatizo sio suluhisho, hawajakosea.
Dudumizi na Bin Kazumari.
Haya, naendelea bwana Dudumizi hajakosea kabisa, lakini vilabu vyenyewe ndio viko kwenye nafasi ya kufanyaje,
Ya kubadilisha hayo.
Kurekebisha.
kwa sababu ndio waleta haya yaliyotokea.
Ndio.
Wabadilishe sasa, waweke watu makini na waweke vigezo vinavyoeleweka.
Ndio. Kabisa.
Namuona Haji Manara anaomba msamaha sijui mara ya nne sasa, mpaka naanza kumuonea huruma sasa, sijui bwana anakosea wapi maskini.
Ndio.
Na kuna watu wanasema itaendelea hiyo misamaha.
I'm so sorry for him kwa msamaha yake. Sawa Haji Manara, wewe endelea kuomba msamaha tu, lakini